Let me ask you. Wengine wanasema, nasikia I'm going through all the messages venye watu wanaandika hapa, something like that. Wale wanasupport Anita pia sio mbaya, sio mbaya kumsupport, lakini muulizeni, mwambie, ongea na yeye. Najua anaweza ongea na nyinyi, nyinyi mnamsupport. You are die hard of Anita. Mimi pia ni die hard yake, lakini kuna mambo mengi sana. Dave hawezi struggle kama alikuwa bachelor. Dave hakuwa bachelor. Mtu hata akicheat, hata Solomon yenyewe alicheat na bibi wa mtu. Solomon yenyewe, Solomon yule kwa Biblia, huyu tunaitwanga ma proverb. Huyu jamaa alicheat na mwanamke wa mtu, na hiyo haikumaanisha all the wife ambayo alioa wakimbie. Hawakukimbia, walikuwa tu hapo. Sasa hii Anita iliongezewa na uchawi na fitina, uchawi, fitina, jeuri, kichwa ngumu, Imeongezewa na uchawi, fitina, kichwa ngumu, kuna kusikia maneno za watu, watu ambaye hawezi hata kumsaidia kwa maisha yake, imeongezeka hapo. Sasa nyinyi mnasema na I'm lying. Can someone talk to that so-called Anita? Mulizeni, wewe unasema unachatanga na Dave. Can you give us the number you always chat with him? Tell her, ask her the number. Akutumie hiyo number. Pia tuangalie tunaweza mreach aje. Maanake huwezi kuja kutuambia ati Senior Dave is hajapotea. Stop wasting your money. You people should stop wasting your money. Senior Dave hajapotea. Unajua ujinga kama hiyo ndio mpisi itakuwa nalianza. Ujinga hiyo ujinga unasema hizo. Simple question. Yes, umesema hajapotea. And unasema unaongeanga na yeye. This question is for au wana support huyu Anita. Nataka munijibu. Na munijibu kwa umakini. Ubaya mimi siko huko Nairobi. Ningekuwa Nairobi, my friend. Hey. Hey. Wacha tu niongee, lakini najua Dave atapatikana. Wale wanasupport Anita wanasema tumefikia Anita, sijui alikuwa Baba Kafue, imekuwa nani, sasa tumefikia Anita. I don't care about that. What I want to know, Anita anasema anaongeanga na Senior Dave, anachat na yeye. Nataka kujua au mafans yao wao, ulizeni huyu Anita, unaongeanga na Dave kwa namba gani? Manake we need him. We need him back. Mkituambia Dave, hata ukiambia jana niliongea na yeye, tunataka hiyo namba. Tunataka hiyo namba. Kwa sababu Fred hawezi enda kule usiku anapigwa kwa sababu ya Senior Dave. Kutafuta Senior Dave. Alafu wewe unakuja unatuambia Senior Dave hajapotea. Ako. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Do you want to tell me Riaga anadanganya? Do you want to tell me wale watume wote wanadanganya? Do you people want to tell me Tim Tangulu anadanganya? You people must. Anita must show us where Dave is. Kama mmempangia akikidnapiwe, umeungana na watu wengine kwa sababu ya ufala, lazima utoe Senior Dave mali yako. Lazima. I don't care whether she's a Grace, Margaret, sijui Margaret, sijui Boss Wallis, sijui who. But Anita must tell us where Senior Dave is. Let truth be asked and let truth be told. I'm repeating. Wale wanasema tunamuonea Anita, please muulize. Anasema vizuri Dave hajapotea. Atuambie Dave ako wapi kama hajapotea. Hiyo statement peke yake is enough as a evidence. Ati mtu pia ananiambia naongelea leo Anita tena, hii account yangu nafaa ifungwe. Wewe umejua unaongea na nani vizuri? Wewe unanijua vizuri wewe? Ama unaniona tu hapa nimevaa miwani hapa unaniona naongea? Do you really know me?
Yeah, do you really know me? I know how will I give Anita stress. Lazima akili yake ifungike kidogo. Funguke kidogo tu. I know what I'll do. Manake anatuambia Dave hajapotea na yeye haja come clear and tell us sina Dave ako hapa. Fred, mali popote huko, tafuteni Anita, muweke kabisa na Wambo afanye kazi pamoja na Wambo, watafute senior Dave. Wambo is not Dave's wife. Wengine pia wanasema ati Wambo alichoma mtu na uji. Kwani ulikuwa? Ulikuwa? Alichoma mtoto na uji, ulikuwa? Do you have evidence? Ama hizo ni rumors tu? My friend, mimi nasema leo Anita na hao mafans ambao wanamsupport, ukijua mahali Dave ako, senior Dave mali ako, hata Tega alisema mali yako is not safe, anapitia mambo mengi. Na sasa ndio wanafanya mpango wakakidnap wafanyakazi wa wamekidnap Kolona na Jonte ili Tiaga asipate time ya kwenda kutafuta senior Dave. Hiyo hatutakubali. Hiyo hatutakubali. Hiyo naongea without no contradiction. We must come clear and tell Anita the reality because a normal wife, mtu ukikaa na yeye 6 months tayari ni bibi yako, hata kama hujapeleka mali kwao, huyu ni bibi yako. Dave alikuwa na stress hata venye alianza kukonda. Alikuwa na stress kibao. Alipenda Anita. Alimpenda, wacha nikwambie. Dave, nakwambia mahali popote huko, najua Mungu akuna wewe. Na ukitoka huko, Anita siku ile Anita atapotea, hata usidhubutu. Wacha kufe huko. Bila wewe huyu mama angekufa. Yeye anadhani mali yako ako safe. Hata yeye hako safe. Atajua jui. Atajua jui hiyo nimekwambia. Kama mbaya mbaya. Yes. Yes. Tutatuma Nguku Wangole kwake. Tutaomba hadi Nguku Wangole afike kwake mali yako.